Awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Karibuni sana watumishi wa Mungu kwenye madhabahu yetu ya Enjoying Life, kanisa la ushirika wa Kikristo Dodoma. Karibu ulioko mahali hapa, lakini pia karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia AR Media, mahali popote ulipo, tunakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamefurahia ibada mpaka sasa? Halo. Wengine sijawaona, kwani wengine hamjafurahia ibada jamani? Hey, tupungiane hivi. Halo. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanakuwa ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor Mdee, Mrs. Kagisa, Mama Apostle, mama wa mataifa mengi. Anza kujitamkia mazuri. Nilikuwa sijui itakuwaje. Sasa unajua kanuni yangu. Sijui inakuwaje, lakini ninachojua kwamba Mungu akiamuru inakuwa. Kwa hiyo ninawasalimu katika jina la Yesu na salamu nyingi sana kutoka kwa Apostle. Ilikuwa leo awepo hapa, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake ameshindwa kuwepo. Lakini anasema nimewamiss, natamani wape salamu zao, lakini pia anajipanga, hopefully next week anaweza akawa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye neno. Roho Mtakatifu anisaidie kuyanena machache. Somo la leo linasema tabia zinaweza kukufanya ufikie malengo yako au uharibu maisha yako. Tabia zinaweza kukufanya ufikie malengo yako ama uharibu maisha yako. Lengo la hili somo ni kutaka tufahamu au tupate ufahamu namna gani tabia inavyoweza kukufanikisha ama kukukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lengo la hili somo ni tufike mahali tufahamu, ni tufike mahali tuelewe vile tabia ina nafasi ya kukufanya ufanikiwe kwenye maisha ama uharibikiwe kwenye maisha. Inaweza ikakufanya ukwame ama ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naendelea kufanya evaluation ya kwangu mwenyewe kwenye maisha yangu, na nikaendelea kumuuliza Roho Mtakatifu, ninapoingia mwaka mwingine wa 2025, 2024 sorry, na miaka hii ambayo umetuahidi, kuna shida wapi? Pana shida? Ni nini kinaweza kutusaidia hii miaka ikawa ni ya baraka, ikawa kama Isaya anapozungumza kwamba jangwa, nyika ikatoa chemichemi za maji, maua mazuri tena mengi kama waridi yakapatikana kwenye jangwa. Ni nini kinaweza kunifanya nikafanikiwa kuyaona hayo? Ama ni nini kinaweza kikanikwamisha? Pamoja na neno la kinabii, pamoja nimefunga, lakini nini kinaweza kikanifanya nikakwama nisione hizo baraka za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa kinazunguka ndani yangu kuanzia wiki mbili zilizopita ni tabia. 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 Roho Mtakatifu akaniambia tabia ina uwezo wa kukufanikisha na inaweza kukukwamisha. Watu wa Mungu, ni kweli tumeokoka, ni kweli tunaomba, ni kweli tunayafanya mapenzi ya Mungu, ni kweli hatutendi dhambi au matendo ya dhambi ama matunda ya mwili. Inawezekana ni kweli kabisa, lakini bado Hatumuoni Mungu kwa ukamilifu. Nilikwisha kusema baraka za Mungu hazitoki mbinguni kushuka direct kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zipo kwa watu. Mungu anawatumia watu kukufanikisha. Halo? Leo hauwezi kuniambia na mambo ya imani ni mambo ya ni kitu cha tofauti sana. Huwezi kusema nimefunga, nimeomba, oh ramandere boshara baba baba baba. Ukafikiri utakapo ukimaliza amen. Pa, kifurushi cha hela ndi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zilishamwagika, zilishaachiliwa, ila ziko mikononi mwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kama baraka yangu iko mikononi mwa mtu, ni namna gani ninaweza kubehave? Ni namna gani tabia yangu inaweza ikaivuta ile baraka inijie? Kwa sababu tabia inavuta, ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia ni mwenendo wa ujumla wa maisha ya mtu. Tabia ni zaidi ya maneno. Yaani unaweza ukazungumza vizuri sana, lakini tabia ni zaidi ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tabia inajificha. Yesu kuna mahali alikaa na wanafunzi wake akasema, hebu niambieni watu wanasemaje kwa habari yangu? Wananiita mimi ni nani? Hapo wanasema wewe ni Yohana, wewe ni nani, wewe ni Elia, wewe ni nani? Petro akafunuliwa katika roho, akamwambia wewe ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia wakati mwingine inajificha. Hata wewe mwenyewe hujijui kama kuna tabia fulani fulani uko nayo, kwa sababu inajificha. Kwa hiyo inajificha ndani ya mtu kiasi kwamba hata mtu mwenyewe anaweza asijijue na hiyo tabia. Halo? Tabia ya mtu inaonekana anapokuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua unapokuwa peke yako nini unafanya? Ile ndio tabia sasa inayozungumza, inajificha. Mtu akiwa peke yake ndo anajijua sasa na tabia gani. Lakini pia ninachotaka kusema, hakuna mtu amezaliwa akawa tu na tabia mbaya. Wote tumezaliwa tukiwa na tabia njema nzuri kabisa. Lakini tabia inajengwa, tabia njema inajengwa, na tabia mbaya pia na yenyewe ina mazingira yake. Tabia mbaya ina maeneo. Yaani kuna wengine leo tunaona wana tabia mbaya, sio kwa sababu walizaliwa wana tabia mbaya. Ila mazingira yamewatengeneza. Wanadamu wamewatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Malezi yamewatengeneza wakawa hivyo tunavyowaona. Lakini hakuna mbegu ya tabia mbaya Mungu aliiachia alipokuwa anamuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tabia mbaya inadhihirika kwa mtu kwa sababu ya mazingira, kwa sababu kuna malezi yamelelewa, kwa sababu kuna watu yuko nao wamemjenga kwenye hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Korinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza 15 mstari wa 33. Biblia yangu inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Kuna mtu hajafika hapa? Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Mbona msemi? Hamna Biblia? Huharibu tabia njema. Kwa hiyo nimesema hakuna mtu amezaliwa yuko na tabia mbaya. Wote tumezaliwa na mbegu ya kiungu ndani yetu. Wote Tumezaliwa na tabia nzuri sana, lakini kuna mazingira tumelelewa, kuna mazingira tumeyaishi, kuna watu tumekutana nao wamepandikiza tabia mbaya, wamepandikiza mbegu mbaya. Biblia yangu inasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Halo? Kwa hiyo hakuna aliyezaliwa na tabia mbaya. Wengi wameharibiwa na mazungumzo ya watu wa karibu na wao. Ndio maana kwenye maisha ni lazima uwe makini na watu wanaokuwa karibu yako, kwa sababu wanaweza kutumika kupandikiza mbegu nzuri itakayokufanya ufikie ndoto yako, lakini pia wanaweza kupandikiza mbegu mbaya ya kukufanya uharibikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Wakorintho wanazungumza, anasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa wakali kwa watoto wetu hata kule nyumbani. Umekuwa na tabia mbaya, haukuwa hivyo, unampiga mtoto, lakini hauangalii watu walioko nao karibu ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na atakuwa huyu mtu ambaye anaambiwa heri, huyu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa lugha nyingine, tunakuwa hatufanikiwi ama majani ya miti yetu yananyauka na hatufanikiwi kwa sababu tunaketi mahali pa baraza pa watu wenye mizaa. Maanake hatuwezi kufanikiwa kwa sababu ya tabia tulizonazo, mazungumzo mabaya. Huyu asiyekwenda, Biblia inasema huyu ndo heri, lakini pia atakuwa kama mti. Sasa kama asiyekwenda kwenye hiyo njia ya wakosaji na hakusimama na hakuketi barazani kwa watu wenye mizaa, huyu ndiye atakayestawi. Kwa lugha nyingine, huyu mtu ambaye hatastawi lazima atakuwa ni mtu wa kukaa barazani kwa watu wenye mizaa, ni mtu anayeharibiwa na mazungumzo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue Biblia zetu. Somo langu la msingi, neno la msingi tunaenda kuliangalia kwenye Wagalatia. Wagalatia mlango wa 5. Nitasoma mistari michache pale chini, 16 mpaka 25. 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Vita yetu ya kwanza tunapookoka, ama sisi ambao tumemkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, vita ya kwanza unapookoka, umetangaza vita ya kiroho. Roho na mwili sio marafiki tena, kwa sababu mwili una mapenzi yake na roho ina mapenzi yake, kwa hiyo vinapingana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unataka uenende kwa namna ya mwili na roho inataka kuenenda kwa namna ya roho. Nafsi mara zote hainaga upande. Ukichagua kuenenda kwa mwili, nafsi inakujoin. Ukiamua kutembea katika roho, nafsi inakujoin. Kwa nafsi mara zote iko katikati, haiko na msimamo, inaangalia mizani imeelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukiwa katika roho ukakontrol mwili wako, ukatembea na kuongozwa na Roho Mtakatifu, nafsi ina join, mwili unakuwa hauna nguvu. Lakini ukikubali kukaa katika mwili, ukaongozwa na mwili, roho inakuwa ni dhaifu, nafsi inamjoin mwili. Ndio maana Paulo kwa Wagalatia anasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Mapenzi ya mwili, matamanio ya mwili always Kipilau ukipita tena siku ukifunga ndio unapigiwa na simu za ofa. Hey, mtu anabadilisha kabisa msimamo. Bwana Yesu, nitafidia kesho kwani shilingi ngapi? Na watu wakikujua wewe unapenda kitu gani basi tasikia. Tumishi. Kuna nani hapa? Laitwaje ile pilau? Biriani na wewe manager area wewe. Okay, na wewe utakuwa ni wa biriani. Tumishi, tutoke out. Unashinda kumwambia Bwana nashukuru niko mlimani, Mungu akubariki tu, kama nitakukampani tu kusikiza mazungumzo. Kwa hiyo mashindano ya mwili na roho ziko katika mashindano, kwa sababu mwili uko na mapenzi yake na roho ina mapenzi yake. Roho inatamani kufunga, inatamani kuomba, inatamani kukaa kuomboleza mbele za Mungu, inatamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mwili unasema no, no, no. Kalama mbali na umechoka na hivyo una hela. Si ujilalie tu jamani. Hata ukiomba hapo Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpigia na pastor ukamwambia kuna hivi na hivi atakuelewa. Au utamwambia naenda alafu baadaye siendi. Sababu unajua anaweza akapangua kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wana tekniki nyingi jamani. Wengine unaziangalia unazisoma tu unaziacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua tuko kwenye mashindano. Mwili una namna unataka na roho kuna namna inataka. Kwa hiyo Paulo anawaambia Galatia hapa mstari wa 17, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Mwisho siku unabaki dilema, hujui ufanye hiki, hujui ufanye hiki, unabaki hapo, unashindwa kufanya maamuzi. Lakini anazungumza, mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Sasa msisitizo wangu uko kwenye 19 na kuendelea. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulaji, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Anasema hivi, katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hili neno anaweza akasimama nalo mwinjilisti one way. Uasherati, Bwana anasema hautafikia kurithi ufalme wa mbinguni. Wivu, wewe uliye na wivu. Yuko sawa. Lakini ninachotaka kusema hivi, Biblia inapozungumza ufalme wa Mungu haimaanishi tu kwenda kurithi ufalme wa mbinguni siku ile. Kuna ufalme wa Mungu duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kumiliki na kutawala, kuna kuushusha ufalme wa Mungu duniani. Lakini hautamiliki, hautatawala, hatutakuona ukirithi ufalme wa Mungu hapa duniani kama uko na hizi tabia.
Amen. Sema mama tupone.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hawataurithi. Tuachane na siku ile ya unyakuo. Siku ile parapanda inalia, tuachane na hicho, kwa sababu wapo ambao wameokoka na bado wanatembea katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema hivi, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini kwa imani mtu ukiri, si ndio? Anapokea kwa imani, anakiri, anaokoka. Hakuna matendo yoyote ya mwili yatakayokunyang'anya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nilipokuwa huko nyuma nasoma nimeokoka, mimi nimeokoka nikiwa kidato cha pili. Nilikuwa kila mkutano Mwakasege naenda kuokoka. Wanaotaka kuokoka naenda. Yaani nimeokoka mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka okoka mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu tumepitia mafundisho.
Mengine mabovu. Wokovu ni mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaukataa upande wa kushoto, ukakubali kutembea na njia iliyo sahihi ya mkono wa kulia ya Kristo Yesu, umeokoka. Sasa haimaanishi ukiokoka siku moja hautakuwa mbea. Sasa ukabaki tuna kitabia chako cha umbea, lakini umeokoka. Haimaanishi mbinguni huendi, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa vile vitabia vile vikawa naona kama sijaokoka. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mwakasege akihubiri wanaotaka kuokoka, naenda tena. Naokoka. Semina inaondoka, tunaendelea na maisha mengine. Mwakasege mwalimu amekuja anafundisha naye. Mwishoni kuna wokovu, naenda tena kuokoka. Kwa sababu na mimi kuna kwa uongo huko nimesema, kuna kanini, kuna kanini. Hivi matendo ya mwili hayapo, nimetoka kuyasema. Husda, wivu, nini, ukijipima kwenye mizani, naenda tena kuokoka. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna matendo ya mwili yanaweza kuondoa wokovu wa mtu kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ukishazaa mtoto wako hakuna kitu atakifanya ambacho kitaondoa ule uhalali kwamba sio mtoto wako. Nasema hivi, mwanangu Shedraki, hata ufanye jambo gani, sawa, umemuoa, ametana nimesahau jina. Happiness. Umemuoa uende Happiness tofauti na utaratibu. Nikakasirika, nikachukia, nikasema maneno yote, haiondoi ile nafasi ya mtoto wa mama. Okay. Norini mnamfahamu, si ndio? Afanye ujinga afanyavyo, nikachukia, nikakasirika, wewe sio mtoto wangu kuanzia leo. Bado jamani, anabaki kuwa Norini nani? Halo? Anabaki kuwa nani? Anabaki kuwa ni mwanangu. Pamoja na ujinga wote ambao atakuwa amefanya na namna ambavyo amenikasirisha na kunitengenezea kwenye jamii nikashindwa kueleweka, si ndio? Ndicho ambacho tunakifanya kwa Kristo Yesu. Tukishaokoka tunazaliwa mara ya pili, ni watoto wa Mungu. Hakuna kitu eti utakifanya kikaondoa ile nafasi yako kwamba wewe sio mtoto wa Mungu. Ni mtoto wa Mungu, lakini utakuwa umekosea kamwe. Utakuwa umemkasirisha Mungu. Kuna nafasi Mungu atakuwa amekasirika na wewe. Ndipo tunapokuja kwa damu ya thamani, tunaachilia toba na rehema, tunaomba rehema na damu ya Yesu itutakase. Tunatengeneza tena ushirika wetu na Mungu. Sio tunarudi tena kuokoka. Sio unarudi tena kumzaa mtoto upya. Tunatengeneza ushirika na Kristo tena kwa kuachilia damu ya Yesu na kumwambia Mungu unirehemu, kama Daudi alivyosema, sawa sawa na fadhili zako nimekutenda 1, 2, 3. Na inategemea ndani yako vile ambavyo umejiconnect. Mungu wetu, Biblia inasema ni Mungu wa rehema, anasamehe, ule ushirika unarejea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye Biblia tumesoma kwa habari ya yule mtoto aliyeomba urithi kwa baba yake, si ndio? Akasema anaomba urithi unaomwangukia, iliyo sehemu yake. Akaenda akatawanya kule na wanawake, akafanya ujinga, zile pesa zikaisha, si ndio? Biblia inasema akakaa akafanya tathmini, akasema hivi pale nyumbani kwa baba yangu mbona watu wana enjoy life, mimi nimeua. Biblia inasema akatafakari moyoni mwake, akasema no, nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Aliporudi kwa baba yake alimkataa. Iliondoa ule ujinga aliofanya kwamba sio mtoto yule baba. Tena baba yake alifanya karamu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yule aliyekuwa amebaki akaona nini? Kama wivu. Mbona mimi nimekaa na wewe muda wote? Mbona hujawahi kunifanyia karamu? Huyu hakuwepo, amechukua sehemu ya urithi, ameenda amekula na malaya kule, amefanya uasherati, amefanya 1 2 3, anarudi yeti unampokea tena unamfanyia na karamu. Haikubadilisha kwamba ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Si zaidi sana wewe kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea pale chini. Kwa hiyo nimesema haya kwa nini? Kwa Sababu tunazungumza kwa habari ya tabia. Tabia inaweza kukufanya ufanikiwe ama ikakukwamisha kwenye mafanikio. Kwa sababu anakuambia wenye tabia hizi, mambo ya jinsi hiyo, watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu hapa duniani. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiseme habari ya kwenda huko, kwa sababu hata mimi huko sijui ni lini. Ila sala ni hii, sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tuna kazi ya kuushusha ufalme wa Mungu. Tuna kazi ya kumiliki na kutawala, lakini tukiwa na hivi vijitabia hivi vya mambo ya mwilini, hatutamiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaurithi ufalme wa Mungu hapa duniani. Anaendelea hivi. Lakini kama haya ya matendo ya mwili yatatufanya tusiurithi ufalme wa Mungu, what next? Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, tukitembea katika matunda ya Roho Mtakatifu tutaweza kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna kitabu cha misingi ya kusudi. Ukikipitia kitabu chetu cha misingi ya kusudi, matunda ya Roho unayakuta kule. Na mmoja ametoka kusema hapa, mtumishi wa Mungu Joseph, msingi wa kwanza ni upendo wa agape. Haya matunda ndio yanayokupa kuurithi ufalme wa Mungu, ndio yatakayokupa kumiliki na kutawala tukiwa duniani. Uaminifu, uvumilivu, furaha. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niendelee. Moja ya tabia ambayo nataka nizungumze mchana wa leo ni tabia ya kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. Sijasikia.
Kiburi.
Kiburi ni nini? Maana hii ni moja ya tabia mbaya sana inayotukwamisha. Mbaya sana. Na hii haijaanzia duniani, wala haijaanzia Tanzania, wala haijaanzia DCFC. Kwanza sidhani kama DCFC tu kuna watu wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya somo tutakuwa tumeshaji-evaluate. Haijaanzia hapa. Nitasema chimbuko la kiburi kimetoka wapi? Kiburi ni hali ya kujihisi sivyo ulivyo, lakini unajihisi kwamba ninaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kila kitu. Mimi ni bora sana kuliko mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa sivyo ulivyo. Nirudie. Kiburi ni hali ya kujihisi. Mtu anapojihisi kwa ndivyo alivyo. Si unajiimagine tu kwamba mimi najua, mimi naweza, mimi ni zaidi ya kila kitu, nikipiga gombo pale hamna mtu anayenifikia bwana. Mimi ndo mimi. Yaani sipokuwepo ibada inapwaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo hali ambayo unajihisi nayo. Lakini kiuhalisia sivyo ulivyo, kwamba hata usipokuwepo gombo linapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo hali ya kiburi ninachotaka kukizungumza. Hii ndio ambayo inafanya Wakristo tulio watumishi wa Mungu, watu tunaosema tumeokoka, tunafika mahali tunagota. Hatumuoni Mungu. Tunaishia kumiliki vitu vidogo vidogo, sivyo vile ambavyo Mungu ametukusudia, kwa sababu ya kiburi, tabia ambayo inatukwamisha sana. Halo? Mithali 16:18. Mithali 16:18.
Kifika tu unanisomea mtu wa Mungu, sio lazima nisome mimi. Kifika tu chap kabla yako unasoma. Biblia inasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Nasoma tu A, lengo langu hapo kwenye A, 18a. Kiburi hutangulia uangamivu. Kwa lugha rahisi, kabla mtu hajaangamia, kabla ya uangamivu wa mtu kulikuwa kuna kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Maangamivu ya mtu ama mkwamo wa mtu ni matokeo ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Biblia yangu inavyosema, sijui kama na kwako inasema hivi. Kabla ya uangamivu wa mtu, ama unapoona mtu ameangamia au amekwama mahali, rudi tu flashback, utakutana kulikuwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema hivi, nitasema mwanzilishi wa kiburi ni Lucifer mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lucifer mwenyewe, yeye ambaye alikuwa amepewa nafasi special mbinguni ya kumsifu na kumwabudu Mungu, malaika aliyekuwa na nguvu ambayo sijui duniani bado haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiimba akimwadhimisha Mungu. Yesu mwenyewe enzini pale anatikisa tu miguu. Kama ambavyo kuna watoto wangu wengine nikiwaangalia natikisa tu miguu. Sema jembe langu limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajivunia. Na Yesu naye alifika mahali akajivunia, nina chombo cha sifa. Lucifer yuko kwenye nafasi yake. Haleluya. Lakini kabla ya uangamivu tunaona kiburi kinatangulia. Nini kilitokea? Akafika mahali akajiona niko sawa na yani, who is God? Kama nikiimba mambo yanabadilika. Akaanza kutaka kuanza kujilinganisha linganisha na Mungu. Hello? Kwa nini yani why? Zikaanza nyingi kwa Lucifer, akataka kukaa nafasi ya Mungu sasa. Kumbe si Mungu, si nimesema ni ile namna ya kujihisi kwamba you are everything. Yani lakini sivyo ilivyo. Kwa kiburi kilianzia kwa Lucifer. Na alipoanza kutaka kukaa nafasi ya Mungu, Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo uangamivu ukatokea. Ndipo akatupwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinguni bado mpaka leo watu wanamwadhimisha Mungu. Wanainama, wanainuka, wanasema unastahili Mungu wetu. System ya mbinguni haijastaki kwa sababu ya Lucifer. Mambo kule mbinguni hayajakwama kwa sababu ya Lucifer. Mambo yanaendelea kama yalivyokuwa yamepangwa. Kwa kumbe ni kahali tu kwa kuona kwamba unaweza, kama wewe ndio kila kitu, alafu kumbe sivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanzilishi wa kiburi ni Lucifer. Akaona ana hali sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome Samueli wa kwanza, moja ya chanzo cha kiburi, moja ya chanzo cha kiburi. Samueli wa kwanza 25. Tasema machache, Roho Mtakatifu nisaidie, muda unaenda. Samueli wa kwanza mlango wa 25. Sitasoma hapo, ila nataka utake note. Utapata muda wa kupitia nyumbani. Soma hivi vitu. Samueli wa kwanza 25, utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 38. Chanzo cha kwanza cha kiburi ni mali ama fedha. Ukisoma Samueli wa kwanza 25 1 mpaka 38 pale chini, utakutana na habari ya mtu mmoja anaitwa Nabali. Maana yake mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa ana utajiri, alikuwa ana mali, alikuwa ana mifugo, ana kondoo, ana mifugo ya kutosha, alikuwa na pesa ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma habari ya Nabali na Daudi. Daudi kama mfalme, baada ya Samuel kuondoka, Daudi kama mfalme akatuma wajakazi wake kwenda kwa Nabali.
Unajua ukishakuwa na hela unafahamika, si ndio? Rais Samia ameagiza tu watumwa wake waende kwa labda Mo Dewji ama tajiri mwingine tunayemjua kwamba tunahitaji 1 2 3. Na Biblia ikusema kama kipindi kile cha Daudi kulikuwa kuna njaa, hapo haijazungumza. Sijui tu aliwatuma kwa habari ya kupima yule mtu kiburi chake. Biblia haijasema kwamba kulikuwa kuna njaa alikuwa anahitaji, lakini aliwatuma watumwa wake kwenda kuomba vyakula, kuomba mifugo, kuomba vitu kwa Nabali. Bwana Yesu asifiwe. Nabali alipopata hiyo taarifa kwa wale watumwa wa Daudi, Daudi mfalme anahitaji hiki na hiki na hiki, akasema who is Daudi by the way? Mtu ambaye Daudi aliruhusu mifugo yake, watu wake alipoenda kufuga na kufanya nini kule utasoma, hawakuathiriwa na chochote kwa uongozi wa mfalme Daudi. Walikuwa salama, mifugo yao haikupotea, ilikuwa kwenye chini ya ulinzi wa Daudi kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama leo mtu afanye biashara, ni mfanya biashara mkubwa ana pesa, TRA haijambugdhi, halmashauri haijambugdhi, anafanya biashara zake vizuri, hakukuwa na mwingiliano fulani fulani kwenye nafasi mbalimbali huko. Kwa hiyo chini ya uongozi wa rais, yule mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara zake vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kilikuwa kinafanyika kwa Nabali. Kwa hiyo hakupata bughudhi yoyote chini ya uongozi wa mfalme Daudi. Lakini alipoambiwa kwa habari ya Daudi anahitaji kitu gani na wale watumwa wa Daudi, ambaye Daudi ndo nani? Nitoe vitu vyangu kwa ajili ya Daudi. Who is Daudi by the way? Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Daudi akawaambia wale, isiwe taabu. Huyu leo hakukuchi, nakata kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ashukuriwe Mungu. Taarifa za watumwa wa Daudi kule kwa Nabali, wapo watumwa wa Nabali ambao walisikia nini anajibiwa, nini wanajibiwa watumwa wa Daudi. Wakarudi kwa mke wa Nabali, wakamwambia watumwa wa Daudi wamekuja kwa bwana wetu Nabali kutaka 1 2 3. Nabali amejibu 1 2 3. Yule mama, Biblia inasema alikuwa na akili, alikuwa na hekima, alafu alikuwa mzuri, anaitwa Abigaili. Akaona mume wangu amefanya mistake, akatafuta mali, akatafuta mifugo, akatafuta dhahabu, akaondoka na watumwa wake, akakimbia kwenda kwa Daudi kuomba toba kwa ajili ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Daudi, naomba unirehemu kwa ajili ya Nabali mume wangu ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Daudi aliridhia kile alichokusudia kukifanya hakukifanya. Kumbe wakati mwingine kiburi kinaweza kikangamiza mpaka uzao. Kama Mungu angeruhusu, Daudi angemkata kichwa. Daudi alikusudia kumkata kichwa Nabali na familia yake nzima, kuondoa kwenye uso wa dunia habari ya Nabali na uzao wake. Kumbe kiburi kinaweza kikapeleka athari mpaka kwa watu waliokuwa hawastahili kupata hiyo adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Abigaili, mwanamke mwenye akili nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ukiendelea kusoma pale chini utaona vile ambavyo baada ya Daudi kuwa ameridhia, familia ya Nabali ikabaki kuwa salama, lakini hazikupita siku 10, kisasi cha Mungu mwenyewe akamuondoa Nabali. 10 days hazikuzidi, Mungu mwenyewe akamuondoa Nabali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma pale chini, Daudi akajipatia mke mwingine, akamchukua Abigaili. Halo, utasoma. Sitaki kuendelea hapo. Chanzo kingine cha kiburi ni uzuri. Warembo oye, my beautiful, my beautiful ladies. Utasoma Esther 1:1, wote tunajua. Kuna Jumatano moja alifundisha hapa mwalimu Dushi kwa habari ya Esther, kwa habari ya Vashti, mwanamke mzuri Wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ahasuero. Tasoma kwa muda wako, nataka nikupitishe tu tuone kwa ufupi vyanzo vya kiburi. Yule dada alikuwa ni mzuri bwana. Na mfalme unajua hapendagi vitu vibaya. Halo, wafalme wote duniani ukizunguka wamezungukwa na watoto wazuri. Kwa hiyo uzuri wa Vashti akaona is everything. Na nimeshaolewa na mfalme, hakuna kitu. Yaani mimi ndo mimi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine kama mimi. Kiburi kikaota kwa Vashti. Unajua kila mtu mwenye kitu kizuri anapenda kukionyesha, si ndio? Kama hapa nina kasimu kangu ningependa tu ukaone. Si ndio? Kila mtu anajivunia kale kitu kazuri aliko nako, si ndio? Kwa hiyo na mfalme Ahasuero alikuwa anataka kujivunia Queen Vashti. Mfalme ameandaa karamu, kama Mheshimiwa Rais aandae karamu na wakuu wa mikoa, mawaziri, wakuu wa majimbo, ma-DC, majemedari, manini kwenye vikosi huku wako wanakula. Biblia inazungumza siku 7 jamani ya karamu, na wanakula tu na kunywa. Wewe kasherehe unafanya robo saa. Ukizidi sana masaa ile mangapi sherehe zetu ndoa zetu? Saa 12 mpaka saa 6 usiku. Ukizidi hapo kamati inaenda kukopa. Mfalme Ahasuero aliandaa karamu siku 7, watu ni wanakula na kunywa. Hey. Siku ya 7 Biblia inasema alikuwa anataka awaonyeshe wale wageni wake, wale mawaziri, wabunge, madisi, manini, wa viongozi wa kiserikali. Siku ya 7 ni muda wa kumpitisha mke wake kipenzi aonekane mbele yao. Anajivunia kitu kizuri alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya 7 hiyo karamu imeandaliwa, anaitwa watumishi wa mfalme, watumishi wa Vashti. Kisha kwa malkia pia unajua na watumishi wale wasindikizaji wanaokuandaa, wanaokutengeneza, wanaokufanya nini. Wakapewa taarifa ya tuleteni basi mrembo, mfalme ajivunie, apite pite mbele ya hawa watu wamuone ya mfalme ambao amebarikiwa mke mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii mimi ningekuwa mimi ndo ningekimbia na kwambia ningevaa viatu vya juu. Vashti akasema siendi. Mwambie mfalme siji. Akagoma. Mfalme akaona hivi naaibika mbele ya hao watu kwa ajili ya mwanamke. Hivi warembo wameisha. Halo, kiburi kilimwangusha Vashti pap. From there mfalme akatangaza, kuanzia leo huyo sio mke, tafuteni mwanamke mwingine. Wanawake si wamepangwa tu huko wanasubiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema kiburi cha mwanamke mmoja ni fursa kwa mwanamke mwingine. Imekaeje hiyo? Anasemaga PA. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi cha mwanamke mmoja fursa kwa mwanamke mwingine, ndicho kilichokuwa fursa kwa Esther mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ni kibaya. Usijivunie uzuri wako, lakini uzuri wako utumie kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Urembo wako utumie kwa utukufu wa Mungu. Kitu cha tatu, sababu ya tatu nyingine, chanzo cha tatu kingine cha kiburi, kipawa. Oh, mimi ndo mwana maombi rapoko ya manderebo shata. Hey. Hey, haleluya. Na kwa sababu ninajua kuomba na wananitegemea madhabahu ya DCMC, nitachelewa leo, siendi ibada, siko vizuri. Halo. Jamani, hivi vitu vinatukwamisha. Mwalimu Elia mbona ameenda kwenye kinanda vipi mtumishi? Okay. Kiburi ama karama, gifts hizi ambazo Roho Mtakatifu anatupa bure, ndicho ambacho kimekuwa kitanzi, imekuwa ni sababu ya watu wengine kutokufikia destiny zao. Kumbe ungekitumia vizuri, ndio ilikuwa ndo mtaji wa kufikia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitafakari hili somo, nikajaribu kutafakari waimbaji tulionao.
Kwenye Tanzania yetu hii. Nikaangalia mbali, achana na uimbaji, maisha ya mwimbaji, mahusiano ya waimbaji, ndoa za waimbaji ni vituko. Waimbaji wote unaowajua wakubwa, wazuri wazuri, unaowasikia wamehitihiti, angalia mahusiano yao. Alikuwa na huyu amefunga naye ndoa, wameanza, baadaye hapa juu hawako tena. Kwa nini? Kipaji kimeleta kiburi. Mimi sasa hivi najulikana bwana, wasinisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa hivi anza kufanya tu evaluation ya waimbaji unaowajua. Je, wanawake zao wale wale au wanaume zao wale wale? Sasa hivi kila mwimbaji unakutana na mwanamume mwingine. Tunasubiri ndoa sio ya nani, sio ya nani, sio ya nani. Kwa hiyo Mungu mara ya kwanza alipokupa huyo hakuwa sahihi. Kama sio kiburi kimeingia. Kama sio kiburi kilichotengenezwa kupitia hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisemei waimbaji peke yake. Eneo la kipawa anaweza kuwa ni mhubiri, anaweza kuwa ni nabii. Ndio maana sasa hivi hata unabii mtu anaona kama ndio Mungu sasa. Kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Mungu anachukia kiburi. Ame superstar. Bila milioni 3 siwezi kuja hapo. Siwezi kufanya hiyo audition ya Miruama na milioni 3.
Swali moja laki.
Saa moja laki. Bwana aturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja ni vizuri ni useme, lakini nishasemaga huko nyuma. Mfano mpiga kinanda, sio Mwalimu Elia. Mwalimu Elia anayo nafaa anaanza kupiga. Mwalimu Elia hana hiyo tabia ya kiburi. Kuna mpiga kinanda mmoja, mfano wake sasa, mpiga kinanda lakini sio mpiga kinanda. Yaani natumia jina mpiga kinanda. Alikuwa anapiga kinanda na amezoeleka kama ambavyo tumemzoea Mwalimu Elia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani ufunge ratiba zake zote ili awepo, sababu tunampiga kinanda tunamwamini ni Mwalimu Elia. Naye akaona pale kanisani mimi ndio mpiga kinanda mwenyewe. Siku hiyo kabla ibada haijaanza, makanisa yetu haya mengine, acha haya kiroho, haya mengine unajua yana utaratibu wake. Kinanda fulani kinaanza kupigwa, wazee ndio wanaingia kanisani. Si unajua? Kuna mfumo fulani hivi. Hasa muda wa watumishi ya ibada inatakiwa ianze, waanze kuingia watumishi wa Mungu na majoo yao, kuna namna kinanda kinapigwa pale. Piga kinanda yuko busy nje anaongea na mambo yake. Yaani haonyeshi hiyo simu kukatika sasa hivi wala nini. Hajali ibada kuanza wala nini. Tukio limeenda karibu dakika 15 anamsubiri mpiga kinanda. Mtu mmoja kanisani akaona hii sio sawa. Katoka nje akaona mpiga kinanda anaongea ni kama hana kwamba kujua muda wa ibada. Na watumishi wanasubiri tu, kuna namna yao wenyewe walivyojiwekea ya kuingia madhabahuni. Mtu mmoja akatoka akaenda akashika kinanda. Watumishi wakashangaa kule, mpaka kinanda kinapigwa na mtu na mpiga kinanda yuko kule. Nani anapiga kinanda? Akasema jamani tuingieni. Wakaingia kanisani, kapiga, anafuatisha noti, anafuatisha ile kila kitu kadri ambavyo wanaongozaga ibada zao, si ndio? Ibada ikaendelea mpaka ikaisha. Watumishi wa Mungu wakashangaa. Baada wakamuuliza mpiga kinanda, kumbe unajua kupiga kinanda? Akamwambia tena sio mimi tu. Mimi sipigi vizuri kama mke wangu. Mke wangu yuko wapi? Njoo. Mke mwalimu wangu ni mke wangu. Kumbe na mke wake anapiga kinanda kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Wakastaajabu. Mtumishi wa Mungu akaita, hebu wote wamoja kupiga vinanda njoo. Walikusanyika zaidi ya watu 8. Wapo kanisani. Ni wazuri kwenye kinanda. Lakini yule bwana kwa sababu tayari alikuwa anajihisi kiburi, anaweza kufanya zaidi ya mtu mwingine. Hakujua kuna watu wanaweza kufanya zaidi yake, ila wameheshimu kanuni na taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa ikawa ni fundisho mpaka kwa watumishi wa Mungu kwamba kuna watu humu ndani wanaweza kuwa na ujuzi wa kitu fulani, lakini neema imekuangukia mtu fulani. Acha kiburi. Kwa sababu si kwamba kwa nafasi hiyo ni wewe tu unaweza. Kuna wengine wakiwekwa wanaweza kufanya zaidi mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo halikuwa niseme habari za mpiga kinanda, ila mpiga kinanda anaweza kuwa ni mtu yoyote mwenye kiburi.
Amekuweka, ukajihisi unaweza zaidi ya mtu mwingine, ukaja kushangaa baadaye mtu mwingine akapewa nafasi akafanya the best of the best. Hello. Kwa hiyo karama ama kipawa ni moja ya sababu ya watu kukwama, kushindwa kuyafikia maono yao ama ndoto zao, ama wakafika wakakwama kufikia hatima zao. Kumbe Mungu amekupa hicho ili kwa hicho kivute. Kipawa kinavuta. Tabia njema pasipo kiburi inavuta vizuri kukujia. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine ya mwisho, cheo ama nafasi. Watu kule nje wanasemaga mtu unaweza ukajua tabia yake akiwa na pesa au akiwa na cheo, ndipo utamjua mtu vizuri, si ndio? Lakini pia cheo ama nafasi ni moja ya chanzo cha kiburi. Utasoma Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 9 mpaka wa 12. Utakutana na habari ya Naaman pamoja na Elisha. Naaman, si tunajua Naaman alikuwa ni jemedari mkubwa. Alafu amesikia habari za nabii Elisha, nabii wa Bwana. Biblia inasema wakaomba aandikiwe barua ili ipelekwe kwa mfalme wa Israeli kwa habari ya uponyaji wa ukoma wa Naaman. Mfalme wa Israeli alipopata ile barua akasema, jamani, mimi akararua, Biblia inasema akararua vazi lake, kwa sababu aliona mbona kama wananipa kitu ambacho mimi sio mponyaji, mbona ananiweka kwenye nafasi ya Mungu. Alafu sasa Naaman alikuwa ni ana pesa, ukiwa jemedari mkuu una hela. Kwa akafikiri uponyaji unanunuliwa. Akawa ameandaa fedha yake, ameandaa dhabihu zake, ameandaa vitu vyake vya thamani, anaenda navyo, ameandika waraka, anaenda kwa mfalme wa Israeli kutaka uponyaji. Na taarifa ilipofika kwa Elisha, ambia mfalme, hamna haja ya kuworry, hamna haja ya kurarua mavazi, hamna haja ya kukasirika. Mwambie wewe bwana aje kwangu. Naaman alipoenda kwa Elisha nabii wa Bwana, kabla hata hawajaonana, unajua na expect kwamba nikienda kwa Pastor Mdee ama nikienda kwa mtumishi fulani ataniombea, atanisikiliza, alafu tutaomba pamoja, hata ikiwa mikono nitapakwa mafuta. Si unajua walokole pia wakati mwingine tuna vifikira vyetu fulani fulani. Kwa alipofika kwa Naaman, Naaman alipofika kwa Elisha, Elisha anasema hakuwa na haja hata kumuona. Akamwambia watumishi wake, Oscar, mtumishi Oscar, hebu mwambieni Naaman jemedari mkuu. Akamwambia hivi, hebu akajichovye kwenye kale kabwawa pale mara 7, ukoma wake utakuwa umetakasika. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kwa sababu Naaman alikuwa amejaa kiburi. Yaani unajua kile cheo chake na ile fedha akiileta hapa madhabahuni, oh, watumishi wa Mungu wataacha kila kitu kwenda kumkandika mafuta, kuomba naye, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini. Sasa Mungu alikuwa anataka kuvunja vunja ile roho ya kiburi. Kwa Elisha alikuwa hata hajamuona. Alipoambiwa tu amefika, Naaman anahitaji huduma, na kwa sababu tayari Roho Mungu alikuwa ameshasema na Elisha, ameshampa neno la rema, neno la hekima la kumsaidia Naaman. Akamwambia mtumishi Oscar, mtumishi Jose, Rehema, mwambieni hivi aende, kuna kibwawa pale, kile kibwawa kile ambacho sasa hivi kimejaa maji ya mvua kile, akajichovye kwenye Biblia inasema akajichovye kwenye Yordani, kamto kadogo kadogo sana ambapo hata kajulikana. Nenda mwambie aende pale akajichovye mara 7 atapata uponyaji wake. Sina haja hata kuonana naye. Jemedari akakasirika. Haya maana hajui nafasi nilionayo. Ina maana hajui cheo nilichonacho. Akakasirika, Biblia inasema pale, akaondoka. Ashukuriwe Mungu. Watumwa, watenda kazi wa Naaman wakampa neno la hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamsaidia ufahamu. Ndipo Naaman akaenda kujichovya kwenye mto Yordani kama alivyoelekezwa na nabii mara 7, na ukoma wake ukatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya nafasi ya wale watendakazi, ya wale watumwa wa Naaman. Lakini kiburi kilikuwa tayari kimeshafunga mlango wa Naaman kumwona Mungu, wa Naaman kufikia upenyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi ni chukizo mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Mchana wa leo ziko tabia nyingi. Mungu atujalie, atutoe katika roho ya kiburi. Kwa sababu roho ya kiburi inaleta majivuno, ina namna ya ubinafsi ndani ya kuona mimi mwenyewe, yani mimi ndo nafaa, mimi, hiki kilinipaswa mimi, hiki ilitakiwa nifanyiwe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kiburi ina vitu vingi nyuma yake, ina mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Sijazungumza kwa roho ya hasira, nitazungumza siku nyingine, kwa sababu hii ni tabia pia ambayo inaweza ikakukwamisha kwenye maisha. Ukazunguka. Wana wa Israeli kufikia Kanaani ilikuwa ni sehemu ndogo sana, lakini walizunguka kwa sababu ya roho ya kiburi, dharau, hasira, majivuno waliokuwa nayo. Na Mungu aliwaacha wakatembea zaidi ya miaka 40 ili atengeneze mioyo yao. Mungu atusaidie tusizunguke jangwani kwa muda mrefu. Atengeneze tabia zetu, kwa sababu tabia zina uwezo wa kutuvutia vitu vizuri. Tabia inaweza kukuletea rafiki nzuri, tabia inaweza kukuconnect na watu sahihi, tabia inaweza kukusaidia ukafikia ndoto yako bila kustruggle. Haleluya. Tabia njema inakupa jina zuri pia. Tabia njema ni pamoja na kuwa ni mtu wa msamaha, kuwa mtu wa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sio watu wa kuachiliwa, kwa hiyo wanajikuta wanazunguka eneo moja hilo hilo, amebeba mizigo mingi kwa sababu ndani yake hana roho ya kuachilia. Tutembee katika tabia ya ukarimu, tutembee katika tabia ya upendo, tutembee katika tabia ya utoaji. Soma Mwanzo kule namaliza, waimbaji tusimame tu. Mwanzo kule Ibrahim alipokaa kwenye ile kando ya Mamre, tabia yake ya ukarimu, aliweza kuona wale watu watatu katika roho, aliona sio watu wa kawaida. Tabia ya ukarimu na utoaji iliwavuta wale watu. Ibrahimu akasema, Sara waandalie chakula. Ile tabia yake ilivuta watu sahihi na watu na Sara mpaka anakuja kumpata mtoto Isaka wa ahadi. Kwa ajili ya tabia njema ya Ibrahim. Aliwaonyesha na kuwakarimu wale watu watatu, na wale watu watatu wakampa siri kwa habari ya Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia njema itakupa kuzijua siri ambazo wengine wasingelijua. Tabia njema itakupa vitu ambavyo wengine haiwezi kuwapa. Sara amekaa kwa muda mrefu. Mimi sijui ume struggle eneo gani kwa muda mrefu, lakini Sara alishakata tamaa kabisa ya kuishi. Alishakata tamaa kabisa ya kuwa na uzao. Lakini aliposikia neno kwa Ibrahim, akakubali kutoa, akakubali kupika, akakubali kutoa dhabihu kuwaandalia wale watu watatu ambao katika ulimwengu wa roho, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakala wakafurahi, wakambariki Ibrahim. Sara akapata kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Tabia njema inaweza kukupa kicheko. Tabia njema inaweza kukuvutia watu sahihi. Tabia njema inaweza kukuconnect na watu wazuri sana. Siku moja majonzi ya miaka kadhaa yakaondolewa within a day. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Haleluya.
Na wanaotufuatilia katika online TV, Mungu akujalie moyo uliopondeka. Mungu aondoe roho ya kiburi, roho ya jiwe ndani yako, akujalie moyo wa toba, moyo wa upendo, moyo wa ukarimu, ili kwa tabia yako njema ikavute watu kutoka pembe nne za dunia wakakujie, ikavute muujiza ambao yamkini umepita kwenye eneo hilo kwa muda mrefu, lakini leo kwa tabia yako njema Bwana akakukutanisha na muujiza katika jina la Yesu Kristo. Usiache kutufuatilia, utatupigia simu kwa namba ambazo zitakuwa zikipita chini ya skrini yako, na karibu sana kuungana nasi kwa ibada nyingine kwa siku na muda kama.